Na katika michezo, kombe la dunia ndio habari kuu ulimwenguni. Niko na Idi Ligongo hapa studio kutuarifu zaidi. Id, kuna nini leo?
Leo moja kwa moja tukielekea Russia, timu ya Senegal mpaka sasa ndiyo timu pekee iliyoitoa kimasomaso Afrika baada ya ushindi wa goli 2-1. Goli la Mbaye Niang limezua utata wa kisheria za soka kutokana na mchezaji huyo kukimbilia mpira akitoka nje. Mpira ulikuwa ukirudishwa kwa kipa wa Poland kumpiga chenga na kufunga bao la ushindi. Katika kundi H ambalo Senegal ipo, timu ya Japan inaongoza na Senegal ikishika nafasi ya pili, huku timu za Poland na Colombia zikiwa hazina pointi hata moja. Ushindi wa Senegal ni moja wa mechi ambazo zinaendelea kuleta mshangao katika michuano hiyo kutokana na Poland kuifunga timu hiyo ambayo ipo katika kiwango cha juu kabisa cha FIFA kulingana na viwango vya FIFA vya ubora wa timu duniani. Ushindi wa Senegal ni wa kwanza kabisa katika bara la Afrika kwa kombe la dunia mwaka huu. Timu ya Misri itakuwa timu ya kwanza kuondoka katika michuano ya kombe la dunia Russia 2018 baada ya kukubali kipigo cha pili cha goli 3-1. Ili Misri isonge mbele, ni maajabu ndiyo yanayohitajika kutokea kwa sasa. Katika kundi A ni nafasi moja tu ndiyo iliyosalia baada ya Russia kujihakikishia pointi 6 baada ya kushinda michezo yote miwili licha ya mchezaji wake mashuhuri Mohamed Salah kucheza katika mchezo wa jana. Hali iliendelea kuwa mbaya kwa Misri. Salah alianza jana katika kikosi cha kwanza, huo ukiwa ni mchezo wake wa kwanza toka aumie katika fainali za klabu bingwa barani Ulaya alipocheza na timu yake ya Liverpool dhidi ya Real Madrid. Misri jana walizima ndoto za mashabiki wake kushuhudia historia ikiwekwa ya timu yao kusonga mbele katika kombe la dunia. Basi hayo ndiyo yanayoendelea Russia, na hivi sasa tunasubiri tuone leo kama Uhispania itaweza kuichabanga timu ya Iran, maanake mchezo wa kwanza ilitoka suluhu na Ureno na kuleta maswali mengi sana hasa kwa mchezaji Cristiano Ronaldo. Kwako Mary.
Shukrani Idi, ni hayo tu tuliokuandalia mtazamaji kutoka Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, tukutane tena kesho.